Alikuwa ni mtu ambaye kiubinafsi kwangu mimi ni mtu ambaye anapenda sana kusimamia katika mambo yake. Ni mtu ambaye alikuwa anaamini sana kwa kile ambacho anachokifanya, tofauti na jinsi watu walikuwa wanafikiria. Kwa ni mtu humble sana sana tu. Vile vile alikuwa anapenda sana kukubali ushauri ambao anapewa na kila mtu.
Bakora alikuwa ni mtu simple sana na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujituma zaidi katika masuala yake yote na alikuwa hakubali kufeli. Kwa hiyo katika jambo lolote lile ambalo alikuwa akiamua kulifanya, akisema akilikusudia kwamba hili nalifanya hivi, basi analifanya mpaka ahakikishe kuwa amelitimiza. Na awali yote nilikuwa simjui kama ndo Bakora jina lake hilo kipindi tunakutana, kwa sababu nilikuwa namjua sana kwa jina la Peter. Yani katika maisha yangu yote nimeishi tu na jina lake hilo la Peter Peter. Lakini Bakora katika hizi hatua za mwisho ndio nilikuja kusikia baada ya kuona interview yake ambayo alifanya MOZ Public TV, na hapo ndio ilikuwa mwanzo. Na kuna kipindi fulani tena tulikuwa tunafanya intro ya MOZ Public TV. Kulikuwa kuna issue ambayo tulikuwa tunatafuta, kuna sauti ambazo tulikuwa tunataka tuende studio tukaziingize. Kidudu akaweza kumzungumzia ili tumpate source ya tumtafute Bakora. Bakora ni mtu ambaye anamweza source. Kwa hiyo tukienda kwa Bakora nini, itakuwa ni rahisi kwa source sisi kwenda kuingiza ile sauti. Kwa kipindi hiko mimi sikuendaga kuonana na Bakora. Sikuendaga, mimi nikawa nimerudi nyumbani baada ya mimi kushuti ile introduction yangu ya kipindi ya kuitambulisha MOZ Public TV. Baadaye nikawa nimerudi wapi? Nimerudi nyumbani. Kwa hapo ndio mwanzo wa kuweza kulisikia jina la Bakora, lakini mwanzoni nilikuwa namuelewa kwa jina la Peter, na tuliishi karibuni miaka karibuni tuseme ni miaka 9 hadi 10 hivi, lakini nilikuwa silifahamu hilo jina la Bakora. Yeah. Kwa hiyo Bakora ni mtu alikuwa simple, mtu ambaye alikuwa na juhudi katika kila swala lake.
Kibinafsi namzungumzia Bakora kama brother, yani ndugu. Kwa sababu maisha yangu ameplay part kubwa sana Bakora. Maana alikuwa ni mtu wa karibu na mimi nilikuwa ni mtu wa karibu yake sana. Alafu namuona mtu anayependa mambo makubwa zaidi. Yeah.
Katika igizo na mimi nilikuwa ni kati ya 2014 na 2015 baada ya kundi ya The Best kushiriki zoezi eneo moja na DSG, sababu nakumbuka mwaka huo ndo kulikuwa muunganiko wa makundi ambao ulikuwa umeitwa Red, ambao Red ilikuwa ni kama vile muunganiko wa wasanii wote. Nikapata fursa ya kumfahamu kwa mara ya kwanza, na hapo ndo pale mazoea yetu ya mimi na yeye yalipoanzia kipindi hicho cha Red, na kipindi tupo na share eneo la kupiga mazoezi.
Nadhani mimi na Bakora tuliweza kukutana alikuwa mnamo mwaka 2014, na tuliweza kukutana katika masuala ya igizo. Nakumbuka kulikuwa kuna muungano wa waigizaji ambao kikundi ambacho kilikuwa kinaunganisha waigizaji wote ambao kilikuwa kinaitwa Red, ambao kilikuwa kinaunganisha makundi mbalimbali. Kulikuwa na waigizaji kutoka The Best, Econ, DSG, VAG. Kulikuwa kuna msimamizi Yeu alikuwa akitokea Young Negro, nadhani naye alikuweko katika kikundi hicho, nadhani alikuwa ni msimamizi kwa ndo kidogo alikuwa akisimamia masuala ya Red. Kwa pale waigizaji mbalimbali walikuwa wakikutana pale, na hilo eneo ndilo eneo ambalo DSG na wenyewe walikuwa wakiweza kufanya mazoezi pale. Hapo ndipo mwanzo nilipoanza kumfahamu Peter. Nilikuwa sijalijua hili jina la Bakora, lakini jina la Bakora ilikuwa kama mwaka jana, mwaka 2021 hivi, tulikuwa katika project za kutangaza MOZ Public TV, kufanya matangazo ya MOZ Public TV introduction yake. Tulikuwa tuna shoot. Baada hapo tukahitaji sauti ambazo zinatakiwa ziingizwe kwenye kipindi.
Kidudu akatoa wazo tunatakiwa tuende kwa Sosi kwa sababu itakuwa ni rahisi, na ili tumpate Sosi tumtumie Bakora, ni rahisi kuongea na Sosi. Basi mimi kipindi hicho nikauliza, Peter anaimba sasa hivi? Ya, akaniambia yeye sasa hivi ni msanii na ili tumpate kidogo, tumpate Sosi tunatakiwa tupitie kwa yeye Bakora. Kwa hiyo wakaenda studio, mimi sikubahatika kwenda studio. Mimi baada ya kushuti kile kipande changu nikawa nimerudi nyumbani. Kwa hiyo in short hiyo ndo kidogo naweza kumuelezea jinsi tulivyokutana na vinginevyo kuhusiana na Bakora.
Kwenye swala zima la uigizaji, sisi sio kusema tulikutana na Bakora no, lakini sisi tumeanza kusoma na Bakora. Nakumbuka tokea mwaka 2008 mimi nimefika hapa nikamkuta, ndo tumejuana na Bakora. Na ni yeye ndo alianza kuni-initiate kwenye swala zima la kuigiza. Akaniambia no, unajua jinsi unavyo, maana kipindi hicho tulikuwa wasanii tunawashabikia kina Temba, Chege. So alikuwa anajiita kipindi hicho Waidash kama sijakosea, kwenye kundi lile la TMK. Sasa akawa anani-inspire, akawa anasema mimi navutiwa sana na sanaa. Sasa wakati tulikuwa tunakaa, mimi nilikuwa na tabia ya kuwa naimba zile nyimbo zile. Even if mimi sanaa nilikuwa sifikiri, nilikuwa napenda zangu kucheza mpira. Sasa akawa ana interest sana katika sanaa. Aliposikia kuna masuala ya uigizaji, akawa ameniambia basi twende tukajaribu. Basi siku hiyo tumeenda na imani ilikuwa ni shule fulani hapa. Tulivyofika siku hiyo mimi nilienda nikakubaliwa, yeye akawa amekataliwa. Lakini baadaye akasema mimi nitakuwa hata nakusindikiza nione tu vile jinsi mnafanya nini, mnaigiza. Ila baadaye ilikuja naye mpaka tulivyopata director mwingine naye akawa amekubaliwa, tukawa tumeanza kuigiza ni kama mwaka 2000 na ngapi, kama 12, 10 na ngapi hivi tumeanza kuigiza. Kwa hapo ndio ilikuwa safari yetu, tumeanza hivyo na tulianza kwenye group moja, hatukuwezaga kutengana mpaka dakika hii hapa wamekwenda kuna nini, sote tuko bado tuko tuseme kwenye group moja. Kwa hiyo in short tuseme hatukuweza kukutana njiani, labda huyu ametoka kwa ametoka no, lakini tulipoanza tu kuigiza, yani tulianza pamoja tukiwa na Bakora.
Bakora alikuwa ni mtu anapenda kazi sana, na ukizingatia kipindi kile igizo ilikuwa bado ngumu sana kuliko igizo ambayo tunafanya siku hizi, ambayo kwa asilimia kubwa tunasema ni igizo ambayo ni ngumu sana mtu kufeli, lakini kipindi kile ilikuwa ni igizo ya performance, so kulikuwa na ugumu sana, lakini licha ya ugumu wote alikuwa ni mtu ambaye anajitoa na anajikubali kuwa anafanya kitu kizuri, sababu majina alikuwa ni mengi sana kipindi kile ambayo yanagongana, lakini mbali na majina yote alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma sana. Sema tu alikuwa mwingi wa hasira katika mambo yake, ambapo ukimkosea lazima utamwona tofauti kama hujamfahamu, lakini alikuwa yupo na asilimia kubwa sana kwa mimi kitu ambacho anakifanya. Yeah.
Bakora alikuwa ni mchapakazi na alikuwa hapendi kufeli katika kila jambo lake. Nadhani tokea hata nimemfahamu katika mazoezi, alikuwa ni mtu anapenda kujituma sana katika kufanya mazoezi ya nguvu, mazoezi ya viungo, kufanya kila kitu kwa uwaredi mzuri tu na mkubwa zaidi. Nadhani kwamba kifupi naweza kusema kwamba Bakora alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi kufeli. Alikuwa hapendi kufeli, kila jambo lake alikuwa akilifanya kwa nguvu zote, hakikisha kwamba anaweza, na alikuwa hakubali kushindwa kiukweli. In short inaweza ikawa hivyo.
Yani kiukweli kama wana DSG hatukuweza kuiona changamoto, lakini kikubwa ambacho aliweza kukifanya katika kundi letu ni mtu ambaye alifanikisha mambo mengi sana. Kiukweli Bakora alikuwa ni mchango mkubwa sana kwenye kundi letu la sanaa. Maana katika muda wote ambao tumeishi naye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa analijali kundi na alitoa muda wake katika kusaidia hata wasanii wengine. Ukizingatia hata wakati tunaenda kambini alikuwa anajitolea mambo mengi sana. Hata sehemu ambapo tulikuwa tunalala kwa kuandaa movie yetu, kwa mfano Refugees Letters. Refugees Letter. Tuliweza kuweka kambi nyumbani kwake. In short tu ni mtu ambaye alikuwa anapenda kazi na alikuwa hachagui sini. Eti siwezi, sitaki, siko hivi.
Na nakumbuka kipindi fulani niweza kumchapa hadi fimbo mimi. Amefanya, alicheka stejini, alikubali na alikuwa ni mkubwa kwangu, lakini alikubali na nikawa nimemnani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anatoa muda wake katika kufanya kazi ya sanaa.
Mimi na Bakora hatukuweza kushuti movie yoyote. Kipindi ambacho 2014 2015, katika makundi yetu haya kufanya kwenda kushuti ilikuwa ni kazi kweli kweli, kwa sababu ya miundombinu ilikuwa iko tofauti sana. Kiukweli sikuwahi kushuti movie yoyote na Bakora, lakini niliwahi kufanya naye mazoezi na kufanya naye tu mazoezi, yani director anakuita mbele, anakupa sini na yeye mnacheza pale, mnamaliza basi. Lakini sikuweza kufanya naye kazi yoyote ile.
Ya mi movie zote ambazo ameweza kuziigiza nimeweza kucheza naye. Na imani na kumbukumbu tumecheza naye movie mbili, moja ni Refugees Letter na Sensha. Na zote hizo alikuwa ni kama adui. Kwenye Refugees Letter alicheza kama adui, na mimi ndo nilikuwa starring kwenye movie hiyo. In short, baada ya kumaliza ile shughuli kiukweli aliweza kuappreciate. Na kwenye nani, kwenye Sensha yani amecheza kama ndo steering tuseme hivi kama sijakosea, maana walikuwa watatu watu wa familia moja. Na hizo ndo movie mbili ambazo tumeweza kuzicheza pamoja na Bakora.
Ya rase ni nyingi sana sana, lakini Sensha ameifanya vizuri sana. Ni Sensha ni movie ambayo mpaka kesho nitazidi kupenda karakta yake ambayo aliigiza mle. Yaani alifanya kitu ambacho ni kweli daima nili appreciate sana kitu ambacho alikifanya. Yeah.
Kipi unakumbuka kwa Bakora?
Ya tukiachana na igizo, mara mwisho naongea naye kwenye kipindi changu. Baada ya kumaliza kipindi, neno lake alikuwa sema sana anataka kufanya kitu ambacho ni cha utofauti sana. Anataka kubadilisha mziki kutoka pale ulipokuwepo kupeleka sehemu nyingine, kutoa igizo pale ulikuwepo kupeleka sehemu nyingine. Alikuwa ni mtu ambaye ana malengo ya mbali sana. Sema ndio hivyo ya Mungu mengi. Ya kila kitu kwa Mungu kina makusudio yake. Ila daima atazidi kukumbuka maneno yake sana. Sana nataka kufikisha hichi kitu ambacho tunakifanya mbele. Daima tutamwenzi kwa hilo.
Ya kati ya movie ambazo aliweza kuzicheza ninamkubali sana kwenye Sensha, maana pale alionyesha makali yake kiukweli. Yani sitoweza kusahau kwa jinsi alivyojitolea. Tumecheza sini moja mtoni, palikuwa kuna baridi. Waigizaji wengine walikuwa wanakataa kwenda, yani aliwachangamsha mpaka nikasema bwana, Maua kuwepo kwenye location, lakini kiukweli ilikuwa iko hivyo, tulifanikisha mambo mengi kwa sababu yake. In short nasema ni Sensha amenikosha sana.
Kitu ambacho nakikumbuka zaidi ni kipindi ilikuwa mwaka 2018 mke wangu alipojifungua mtoto wa kiume, aliweza kufika nyumbani. Aliweza kufika nyumbani pale kusherehekea na mimi. Akaanza kumwambia shemeji yangu, mke wa kakaangu, mimi natumia bia nini sijui nini nini hivyo. Yani alafu alikuwa si mtumiaji, lakini akaforce tu, na baada ya kuletewa akasema no, mimi August mimi nilichokufuata hapa ni kuja kusherehekea tu pamoja. Ya kiukweli nilifurahi sana na sikutegemea tukio lile, na ndio kwa tuseme mwanzo urafiki wetu aiza ujamaa kukaza zaidi. Alifikaga alikuwa ina kidudu. Baada ya nikaenda tu nikasema kwamba mke wangu amejifungua, nilituma tu katika magrupu yote yale ya waigizaji. Baada hapo alifika, tukasherehekea sherehe mwanzo hadi mwisho. Na yeye pia nakumbuka mtoto wake kama wa kwanza hivi kama sijakosea aliweza kutualika. Tukaenda hadi hospitalini, tukaenda tukamchukua mzazi, tukaja na ngoma letu hilo, tukua wanaume nini, waigizaji pale, tukafanya action nyumbani kwao pale.
Ya, ilikuwa action nzuri, tukala chakula kwa pamoja, ilikuwa ni furaha zaidi. Ila nachokumbuka cha mwisho, kipindi hiki tushaanza kufanya movie tofauti tofauti. Akaniambia, "Ji, kazi lini, tunaenda location lini nini, tunafanyaje kazi hivi na vile nini." Yaani mambo yalikuwa mengi zaidi, nikamwambia poa, tutafanya kazi, tutafanya kazi hivi, mambo yakawa tunatofautiana, mara hayupo hayupo. Kumbe maskini ya Mungu asijui, kumbe tayari maradhi yalikuwa yashamnyemelea ya mpaka hivi asikuweza kufanikiwa hata kufanya naye kazi yoyote, lakini namkumbuka sana sana, kwa ni jamaa yangu na tukawa tunapenda kusalimiana, na hata kipindi namfikishia mke wangu taarifa kwamba nani Peter amefariki, akasema Peter gani? Naambia jamaa, Mwenyezi Mungu mrehemu. Namkumbuka alikuwa ananiambia shemeji, mke wa G, sijui nini na nini. Yaani kila akikutana naye, hata mke wangu nadhani alikuwa ni shuhuda mzuri tu. Kila akikutana naye njiani, mke wa G, sijui nini na nini, anamtania nini shemeji hivi hivi vile. Ya kiukweli hata ile story ambayo mke wangu aliweza kunipa ilinitia faraja zaidi, na naamini kwamba alikuwa ni jamaa wa nguvu zaidi. Ya, hicho ndicho kukumbuka.
Yaani kiukweli mimi nakumbuka mengi sana kwa Bakora. Maana katika mengi ambayo nimeyafanya ni yeye ambaye ameweza kuniinspire. Mimi nakumbuka hata kipindi hicho tumekutana naye, mimi nilikuwa ni muoga sana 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 sana, lakini aliweza kunitia ujasiri. Kuna mambo mengine anafahamu, mbona unaweza fanya tu kwanza tuone, unaona kitu kama hicho, najikuta ngoja nijaribu. Sasa akaniambia wewe mbona uko hivi alafu unaweza ukafanya hiki. Najikuta mimi navutiwa na kile kitu na unakuja kufanya na baadaye nakuja naweza. Kwa hiyo katika maisha tulioishi tuliishi kihivyo yani. Nakumbuka hata katika swala zima la kutangaza hapa. Labda nianze ila karibu hapa. Ni yeye labda ndo ameweza kuniinitiate kwa hili. Nakumbuka tulikuwa tumetoka location, nimeenda kumshuti muziki wake kwa wa Nenda Shujaa, kipindi amemwimbia Rais John Pombe. Tumetoka kule, anakuja ananiambia, jamaa, hivi natakiwa kwanza wewe unaanza kunioji angalau tuweze kufanya nini? Kuchangamsha channel YouTube yangu. Nikamwambia mimi sana wapi na wapi kwanza kuigiza. Kutangaza. Akaniambia no, tutajaribu afu utaona jinsi gani unafanya nini? Unaweza. Sasa kipindi kile tulikuwa tuna hata ule muziki wenyewe nilitumia tu simu kushoot. Tukajaribu siku ya kwanza kufanya kama interview vile namuuliza, akaka ikawa imeingia vibaya kwenye simu, akasema no, hii hapa sio nzuri kutuma kwenye nini? Kwenye simu. Ngoja tufikirie jinsi gani mbinu nyingine. Kwa hiyo in short tu ni kusema kuwa aliweza kuinitiate katika mambo mengi. Nakumbuka pia hata wakati huu ni mgonjwa, tumeweza kutembea naye katika sehemu nyingi nyingi tukifuatia matibabu yake. Na akawa ananiambia wakati anaumwa, ananiambia Bobo, katika maisha kuna mawili, najua sisi wote kuna wakati tutafika mwisho. Kwa hiyo ningeomba katika huu muda ambao tuko hivi, huo unanichukulia chukulia hata clip kidogo kidogo, hata kama nikipona niwe nakuja naona kama kumbukumbu. Basi niliweza kuwa nafanya hivyo. Nakumbuka hata wakati anaingia kwenye chumba cha operation akaniambia tutamwomba hata doctor wakati niko kule niweze kufanya nini, uweze kwenda kurekodi, lakini doctor aliweza kukataa, lakini nikamwomba tuweza kupiga picha tu mule. In short ni mengi. Na wakati maskini ya Mungu nikamwambia bro, kaa vizuri nikupige picha nitaposti wakati utakuwa umekufa. Akawa ameongea kwa kejeli, ananiambia pumbafu zako utakufa mbele yangu. Nikamwambia kaa vizuri. Akawa amekaa pale, akawa amepiga picha. Nakumbuka neno hili niliweza kumwambia hilo, afu tukabaki tunaongea tu kwenye kucheka, kumbe aisee ndio hivyo. Alikuwa ameanza kuagaaga ndugu yetu. Kwa hiyo shoti ni mengi, ni mengi, ni mengi ambayo nikisema nianze kuhadisia kiukweli sipati picha, kwa sababu muda mwingi sana kwenye maisha yangu tulikuwa tupo naye, na mambo mengi sana ambayo nilikuwa nikiyafanya lazima tunakuwa tupo naye. Yani kiukweli mwanzo ni ndugu. Nakumbuka pia jinsi alivyokuwa na matamanio ya kupenda mambo makubwa. Nakumbuka hata wakati tumetoka kushoot huo muziki wake, alikuwa ananiambia no, tunashoot na simu inakuwaje? Itakuwa na quality kweli? Nikamwambia hatujaribu. Tukuja tuna edit, anasema mbona kama kuna kasoro kasoro, tusikifanye kuwa kizuri zaidi. Tuweke hizi kasoro ili ziweze kuwa na sasa Mimi nilikuwa nataka niue kabisa, sema no, kulingana na historia ya muziki jinsi ulivyoandaa na hivi. Kwa hiyo ni mtu alikuwa anatamani, ndio maana unakuta kwenye hata kwenye majina aliweza kwenda anabadilika badilika kulingana na wakati alikuwa ana matamanio ya kufanya mambo makubwa zaidi katika maisha yake. Yaani kiukweli Mungu amlaze mahali pema. Na kikubwa ambacho siwezi nikakisahau ni kipindi tupo hospitalini akasema bwana, nimeutumikia sana ulimwengu. Kwa hiyo ni muda ambao ningeweza kumgeukia Mungu wangu. Kwa kweli niliona jamaa, kwa vile tulikuwa tuko pamoja sikuweza kuzani nini anakifikiria. Basi nilienda nikamuitia wachungaji, wakaja pale, jamaa akawa amekiri na akamfanyia sala ya toba. In short jamaa akawa ameokoka. Yaani kitu ambacho waga nakaa hata nikiwa nalia natumaini no, jamaa aliweza kuchagua njia sahihi nyakati hizi za mwisho. Na nina imani tu kuna siku labda tutaweza tukakutana kama na mimi mwisho wangu ukiwa mwema.
Rest in peace.